Oh my God, my God, my God. Jamani, leo nina vibe nzuri sana au nina vibe kubwa sana kutokana na kitu ambacho tumekuleteni kwa siku hii ya leo kutoka hapa hapa channel yako pendwa kabisa ya Fetty Media. Hapo kila siku nakutana na vibe, lakini vibe leo liko tofauti kidogo, liko kitofauti kidogo nakwambia. Cha msingi ni kuendelea wewe kuchukua hatua hizi za msingi kama bado ukuzichukua kwa huko nyuma. Cha msingi ni kwenda kwenye batani nyekundu, ndugu zanguni, kwa ambaye bado hujasubscribe. Kwa ambaye bado hujasubscribe, nenda ka subscribe, na subiri nini? Subscribe, turn on notification. Lakini kwa ambaye umesubscribe, nenda ka turn on notification. Usio kama umesubscribe pale afu unaenda tena kusubscribe, utajua baba umesubscribe mara mbili. Hapana, haiwezekani. Yaani pale ukienda kusubscribe mara mbili, maana wewe una unsubscribe. Cha msingi subscribe, turn on notification. Hivyo tu unakuwa mtu kindakindaki wa Fetty Media. Yaani nakwambia unakuwa chama la wana, chama la watu wenye vibe. Kama una sina vibe dogo dogo la kutikiswa na mende mimi. Cha msingi bwana ni kupeleka katika habari kubwa ambayo tukusogeza kwa siku hii ya leo inayomhusu mwanadada mlimbwende anajivunia rangi yake, nazungumzia Anjella TZ na Vanilla kutoka Kings. Bana we, mengi yameibuka, mengi yamesemwa kutokana na ngoma yao iliyotoka, imeibua mambo mengi sana, lakini tukaona ni ngoma tu, kuna kitu kingine kinaendelea behind hawa wasanii wawili, nyuma yao kitu gani kinaendelea? Tumegundua kitu kikubwa kwa ambacho kimefurahisha mioyo ya Tanzania wengi sana waliokuwa wanamuona kama Anjella ame lose control, amepotea hapa na pale. Kwa hiyo cha msingi ni kwenda moja kwa moja mpaka tutapokuwa tunafikia mwisho, tunaagana ili tukapate kujua kile kitu ambacho amekutana nacho. Bahati nzuri alikutana nayo mwanadada huyu Anjella, anakuta anajiita Black Angel mwenyewe. Niko na JR hapa, tutakwenda kutalk many many things about R and M kuhusiana na ngoma yao and then kuhusiana na vitu vingine vinavyoendelea kwa sasa kwa mitandaoni. Cha msingi ni wewe kwenda na sisi bwana, unasubiri nini? Subscribe na utani notification. Habari yako?
Ya, sama sama, vipi kaka?
Salama, habari za kazi. Na pengine kuna mtu ambaye alikuwa huyu hala ni nani kwanza? Jizungumzie mwenyewe and then tuwapeleke moja kwa moja kwenye habari tumewaletea siku ya leo, wapenzi wetu wa Fetty Media.
Okay, mimi naitwa J Alastini, ni mdau wa habari pamoja na burudani hapa Fetty Media. Tunadili na habari mbalimbali kuhusiana na michezo, interview za wasanii, mikasa mbalimbali ambayo inatokea, lakini pia tunadili na masuala ya habari mbalimbali ambazo zinaendelea mtaani. Lakini kikubwa tu nimkumbushe kwa mtu ambaye anataka kujiunga na familia hii ya Fetty Media, atabonyeza subscribe na pia alama ya kengele ama notification ili aweze kuwa mtu wetu wa kwanza zaidi kupata habari zetu. Unajua pale anapokuwa anabonyeza alama notification inakuwa anamletea habari kama ujumbe vile, yani inaachiwa tu na yeye anaipata hapo hapo, yani bila hata kuingia YouTube kuanza kusearch si nini. Kwa pale atachukua na kifanya ni kuvuta tu kule juu, kama anawasha data anaikuta pale habari anafungua. Kwa hiyo inamrahisishia zaidi. Na kwa wale ambao wana sherehe, wana kipaimara, labda ubatizo, labda nini, sherehe mbalimbali, birthday ya tunadili na masuala ya picha, video.
Yeah. Wedding ceremony.
Kama mtu unahitaji unatupigia katika namba zetu ambazo ni 07.
Basi sawa ndugu yetu, tuta drop ya namba pale mwishoni. Wacha tukupeleke katika habari kidogo ambayo Watanzania wengi sana wanaisubiri kuisikia juu ya habari ya Vanilla na Black Angel. Namzungumzia Anjella. Kwanza unazungumziaje collab hii ambayo umeifanya wawili hawa? Mmoja alikuwa ni signed by Konde Gang, lakini tunaona ametoka, yuko hajulikani anamsimamia naye, lakini kafanya collab na msanii kutoka Kings pale Vanilla, uzao wa tatu kama sio wa nne pale Kings. Unazungumzia collab hii ya kwao wawili?
Ngoma kali nimesikiliza, nimeenjoy, afu wote ni wasanii ambao wanajua wana uwezo wao. Ukimzungumzia Black Angel ni mdada ambaye anafanya vizuri sana na anajua ni mwandishi mzuri, anaimba vizuri. Kwa hiyo binafsi ngoma nimeipokea vizuri na tunasubiri video. Yeah, tunasubiri video, yeah. Afu kikubwa ni kwamba unapokuwa katika sehemu usiwe ni mtu wa kuharibu sehemu nyingine, kwa sababu hujui mwisho wa siku utaenda wapi. Yeah.
Kwa nini umezungumza hiyo swala?
Asina kama Anjella vs ile, unajua utimu, usilete utimu binafsi.
Alikuwa hana toka mwanzo.
Yeah.
Na lebo yake ilikuwa imefanya.
Hata Harmonize naye ni mtu ambaye anafanya hivyo hivyo. Harmonize ujue ni mtu ambaye yupo peace sana. Harmonize ni mtu wa kujiongeza sana. Unajua Harmonize na Alikiba washakutana akapiga story nini. Hata Alikiba mwenyewe alishaongea kwamba mimi nyimbo za Harmonize nasikiliza, hata kwenye Alikiba na Samatta namkaribisha aje acheze. Yaani ni vitu ambavyo inakuwa peace sana, afu inasaidia sana kusupport muziki wetu na muziki utafika mbali sana. Yeah.
Kuna watu sasa wakaanza kuleta vimaneno bwana. Hey, baada ya kwamba bwana hawa wana date, kama sio kudate hawa kuna kitu nyuma yao, kama sio kudate hawa Alikiba hapo anamnyemelea Anjella kwa sababu kidogo katika lebo yake hatumuoni msanii wa kike. Wewe unazungumzia swala hili?
Lolote inawezekana kwa sababu hayo ni maisha ya kawaida ambayo yapo hapa duniani. Shona. Maisha ya kawaida sana. Hata Anjella kwenda Kings Music, hata akienda mimi sioni kitu cha ajabu kwa sababu ni msanii ambaye anajua, na Kings Music huwaga wanachukua watu ambao wanajua. Kwa hiyo sioni kitu cha ajabu hapo. Na Anjella anaimba Bongo Flava ile yenyewe ya OG.
Nzuri.
Na pale Kings Music ndio muziki wao. Kwa hiyo hata akienda pale mimi siwezi nikashangaa, sababu ni mwanadada ambaye anaimba muziki ambao unafanana na pale. Yeah.
And what if that guys are dating, wako kwenye mahusiano sasa? Achana labda amepata bahati ya kusainiwa kule, maybe hawa watu collab yao imekuwa rahisi kufanya collab kutokana labda pengine they are dating, yani wako katika mahusiano fulani hivi ya kimapenzi nazungumzia. Kwa unadhani itazidi kujenga mziki wao au pengine ndio utaharibu mziki na kurudi katika masuala yao ya mapenzi?
Hata yeye katika mahusiano ndio maana nasema hayo yote ni maisha ya kawaida kwa sababu wale ni binadamu. Kwa hiyo hapo sioni cha ajabu wala cha kushangaa. Mbona wengi tu wasanii ambao wanatoka wasanii kwa wasanii na watu wanakaa kimya, kwa mfano Diamond na Zuchu, ushaona, Nandy na Billnass, ni vitu vya kawaida tu. Alafu ndio unakuta yani nyota zikikubaliana yani mnaenda viral sana yani, ushaona. Yeah. Hivyo.
Ni penzi lipi ambazo uliona nyota zao ziliendana mpaka wakaenda on trending watu, yani habari zao tu kuachana na masuala ya music wanayofanya?
Yapo mengi. Diamond na nani na Zuchu, kuna Billnass na Nandy, kuna Jux na Vanessa.
Yeah.
Ndio yani mengi, Kusta na nani yule na Anti ya na Ruby, kuna Harmonize na Wolper, nani Wolper ya Harmonize na Kajala, yani ni mengi sana ambayo yanakuwa yanaenda viral.
Na anti. Na Ruby pia. Yeah. See.
Yeah.
Kwa unadhani kwa wawili hao hata kama wakiwa katika mahusiano sio jambo la kusema litatetelesha mziki wao?
Yeah, kwa sababu wote ni wasanii wanafanya vizuri. Unajua mahusiano sio muziki. Kuna mahusiano, kuna muziki.
Unadhani bosi wake wa zamani Harmonize ampokeje kolabo hii ya wawili hawa kutoka lebo ya Kings na aliyekuwa mwanae binti yake wa kike Anjella pale Konde Gang kaja kufanya kolabo na Vanilla?
Harmonize hana noma. Harmonize mwenyewe ashaongea, yani mimi sina tatizo na Kiba. Kwanza walipiga picha ile ya pamoja, yani walikuwa pamoja, yani si unajua zile. Kwa hiyo yani mimi sijaona yani watu wakianza kuanisha si imekuwa beef, yani wanakuwa wanakosea. Sababu hapa wanakuwa wanachochea beef. Sababu wale pia ni wasanii ambao wanaongea tu fresh. Kwa hiyo hicho kitu kinakuwa kistahili kabisa. Yeah.
Alright, mimi nikushukuru sana.
Asante bro.
Basi nikupongeze kwa yale ambayo ulikuwa unasubiri kwa hamu kukipata kile ambacho tumekusikia kuhusiana na wawili hawa hapo, umekijua na umefurahi sana. Cha msingi ni wewe kuendelea kusubscribe na kutani on notification. Fetty Media, better for life.